Kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole sana mzee wangu, pole sana. Lakini la pili, na mimi nikiri kwamba sikuwahi kukutana na Mwele, lakini nilimfahamu kutokana na kazi zake. Mara ya mwisho mwaka jana mwezi Oktoba nilibahatika kusafiri kwenda Geneva. Nilipofika kule nikakutana na Balozi Mama Tarishi, nikapata taarifa za kwamba anaumwa. Tukapanga kwenda kumuona. Bahati mbaya nilikuwa na appointment na daktari kucheki na mimi afya yangu. Tukienda huko kidogo tunapata fursa ya kucheki afya kidogo, lakini hatuendi kwa ajili ya matibabu wala kufanya nini, lakini tunaenda kupata bahati, naenda kuona madaktari wazuri kidogo. Kwa hiyo tukapanga kwenda, lakini bahati mbaya yule daktari akabadilisha ile ratiba, nikawa nimekosa bahati ya kumuona Mwele. Lakini nikiwa waziri wa mambo ya ndani, kuna binti mmoja mtukutu mtukutu anaitwa Mange Kimambi, alinisumbua sana akiomba arudishiwe pasipoti yake huko aliko, ambaye alikuwa amekwenda kuibadilisha ili apate pasipoti mpya, baadaye ikazuiwa. Sasa akawa naomba hiyo pasipoti yake ili aende akamuone mama yake. Nikamuuliza, mama yako nani? Akasema, mama yangu Mwele amenilea. Sasa hii connection ya mzee Malecela, na mimi mwenyewe ni mtoto wa mzee Malecela. Sasa huyu naye katokea wapi huyu sasa? Lakini nafikiri ni katika uzuri wa Mwele na kwamba amesaidia watu pia wengi. Basi katika ugumu uliokuwepo huo, mimi niliamua kumrudishia passport. Mange Kimambi simfahamu hata kwa sura, labda kumuona tu, kukutana naye sijakutana, lakini namfahamu kwa kumuona kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Lakini kimsingi nataka niseme nini, kwamba Mwele alikuwa ni mtu wa msaada na watu wengi wamesaidiwa naye kitaaluma, lakini pia wako waliosaidiwa nao katika mipango ya kutoka kimaisha, wengi ambao wamekiri kwangu pia. Kwa hiyo nimesimama hapa mimi kwa niaba ya wabunge wenzangu wa mkoa wa Dodoma, na kwa bahati mbaya nimetoka mbali kidogo kuwahi hii ratiba ya leo, kwa hivyo hatukuwasiliana kabla, lakini tulifanya mambo yetu na nafikiri tutakabidhi kwa utaratibu utakaokuwepo. Lakini wabunge wenzangu tumeshirikiana sana na tuliwasiliana na familia,